Kufuatia kuchukua hatamu za uongozi, Rais Daniel Toroitich arap Moi alitilia mkazo swala la kumjenga girl child kwa kutilia uzito kuimarishwa kwa kuongezeka kwa shule za upili za kulala wasichana kila pembe ya nchi. Ikawa baadhi ya mashule haya yamekwisha itanishwa na jina lake. Hali hii ilielekeza propaganda kwamba wasimamizi wa mashule haya walikuwa ni wapenzi wake. Kwenye kitabu chake cha President Pressman, Lee Njiru aliweza kulizungumzia swala hilo. Makala ya Gumzo Mtaani yalimtaka alifafanue na kueleza ukweli wa mambo.
Nilizungumza na rais mwenyewe.
Naam.
Nikamwambia, unajua sasa
Tupe uhondo Lee. Naam.
mimi na Rais Moi
Mlikuwa marafiki sana.
tulifanya kazi miaka mingi pamoja. Hatukufanya kazi naye, nilimfanyia kazi miaka mingi mpaka sasa uhusiano wangu na yeye
Wewe ulimfanyia kazi. Ulikuwa kindani zaidi.
ika develop, ikawa sasa mpaka ni urafiki, mpaka kwake nyumbani nakula ile kitu nataka kumwambia kitu, hakuna kujikaza, tunazungumza wazi.
Yes.
Nikamwambia mzee, inasemekana hivi. Mzee akaniuliza,
Unamwambia rais hivyo?
naambia wanasema hii ni kitoweo chako bwana. Akacheka akaniambia, hiyo mimi najua. Nikamuuliza, lakini akaniuliza nikuulize swali. Mimi tunaenda Kuria. Tunasaidia shule hapo inaitwa Moi Nyabohanse Girls. Tunaenda Tharaka Nithi. Tunasaidia shule inaitwa Materi Girls. Tunaenda Ng'iya Girls, tunatoa pesa huko. Tunaenda St. Mary's Ruaka, St. John's Kaloleni. Unasikia bwana?
Nakusikia.
Mashule mingi sana. Isinya Girls kule kwa Masai,
Moi Girls Nairobi.
Moi Girls Nairobi, St. George's,
Pangani Girls.
Buruburu Girls, Pangani Girls, Buruburu Girls, kila mahali. Akaniambia kama hao maheadmistress wote hao, wengine wako miaka 50, wengine miaka 60, wengine wameolewa na 6. Kama ningetaka msichana ningetuma jet, my private jet mpaka Venezuela kwenda kuleta wale wamenyoroka.
Wale wamenyoroka kabisa wanashindaga ile World Universe ya beauty.
Sasa mimi niko na choice ya handbag na gunia. Sasa baada ya kuchukua handbag naanza kutafuta mangunia tena mabibi za watu. Wanasema hivi, itakuwa werevu gani wende Nyakiambi Girls kule Nyandarua for example, kwa mfano ujenge madometry, mabweni na malibrary kwa hiyo shule, na sababu nataka headmistress. Hiyo pesa unafanya hivyo, ungemnunulia nyumba Lavington, nyumba mbili, aishi moja akondesha ingine, ama umjengee shule yake, manake si anaweza kukufa ya binafsi.
Kweli. Yes. Ile ya binafsi awe anapata hela.
Akaniuliza, wewe kama unataka nurse mkunga, kama unataka nurse, kwani unaenda kujenga hospitali? Sio nurse unamchukua na mjengea.
Unamjengea nyumba yake.
Sasa itakuwa urefu gani hiyo? Akaniambia wale nasema hivyo ni wale watu wanaona mimi napata umaarufu. Yeah. Maanake wewe kama hii hoteli yangu hii, kama unataka msichana mfanyikazi hapo, kwani unakuja kuongeza marumu hapo?
Nakuja kuongeza ile Airbnb hapa katika Cherina.
Ati kuongeza ati akupende zaidi.
Ndio kusudi anipende zaidi.
Si unamjengea yake.
Na katika kipindi cha ufanya kazi kwa urais kwa mida ya miaka zaidi ya 43, kuna wakati ambapo nafsi yake ilifurahika na kujiambia kwamba lo, hii kazi ni nzuri. Lee Njiru. Sasa kuna mwandishi mmoja wa habari anaitwa Kipchumba Some. Yeye alikuwa sana sana anaandikia Daily Nation na sana sana Sunday Nation. Kuna ile story aliandika, features writer, akakuja hapa akakuhoji.
Alikuwa pictures writer.
Na Kumbali akasema kwamba katika ule uandishi wake, kwa kimombo, you have that uncanny resemblance with Moi. Yaani ule ufanano wako na Moi umekita mizizi. Je, wewe ni mtoto wa Moi?
Mimi si mtoto wa Moi, sababu Moi alikuwa mwalimu, unaelewa bwana?
Na kweli nakusikia
Kutoka 1945 alikuwa mwalimu from 1945. Kutoka hapo akaja akawa trainer wa teachers Tambachi. Sasa 1945 Moi nikizaliwa 1949, yeye mimi ndio nilizaliwa 1949. Wakati huo Moi alikuwa hata hajui Runyenjes ni wapi. Alikuwa bado kukanyaga Runyenjes. Tena mama yangu alikuwa hajasoma. Alikuwa hana viatu. Alikuwa akikanyaga mchanga hivi unaona vidole vyake bwana. Unaelewa? Sasa kule kijijini kule bangekutana.
Kule kijijini kule Embu, Runyenjes kule.
Sasa Moi ameanza kupitia Runyenjes akienda kuona watu ya Kandu Meru 1960, akina Bernard Mate, maanake alikuwa Kandu huko Meru huko. Unaelewa?
Nakuelewa ndio.
Moi kujua Central Province. Kujua Central Province. Ni 19 kuanzia 1954. 1954
Alikuwa lijiko wakati huo?
Alikuwa bado kwa Jiko, alikuwa mwalimu Tambachi.
Yes.
1954 kulikuwa na conference ya walimu katika Jeans School Kabete, ambaye sasa ni Kenya School of Government. Naye Nyaga alikuwa education officer Kiambu. Unaelewa?
Nakuelewa, nakusikia.
Sasa ndio walikutana 54. Wakaagana, wakapendana. Wakaagana waingie bunge Legco. Ndio Moi akaingia Legco 55 Oktoba. Nyaga akaingia 58. Sasa hii ndio wakati wa Moi sasa kuanza kuja pande hiyo ya Nairobi huko. Lakini before that mahali alikuja mbali sana ni Kagumo.
Ya Kagumo.
Unaelewa?
Ile Teachers Training College hiyo.
Teacher Training College Kagumo. Lakini alikuwa pande kufika upande wa Runyenjes, si huko Embu. Kupita Embu sasa ameanza kuingia huko 1960. Na mimi nilikuwa nimesaliwa 11 earlier.
Na wewe tayari ushazaliwa. Sasa itakuwaje wewe sasa ni mtoto? Ni propaganda tu ambazo hazina misingi.
Ni propaganda. Haina misingi.
Ni katika harakati za tembezi nchini Marekani, huku ujumbe huu ukijiandaa kwa safari yao ya Australia kwa kongamano kuu la Majumuiya ya Madola, ambapo baada ya kuandaliwa chakula cha mchana na meya wa Los Angeles Bwana Tom Bradley, rungu ya nyayo ya Rais Moi akiteremka ngazini ilianguka na kuvunjika. Rungu ya nyayo kwa Rais Moi ilikuwa ni nembo ishara katika uongozi wake. Kuvunjika kwa rungu hiyo kuliashiria mipango kamili ya kumkutanisha yeye Rais Moi na rungu nyingine atuapo nchini Australia. Lee Njiru anafafanua.
Sasa tukitoka mahali tumekula chakula, iko mahali unateremka kidogo na kuna ile mahali ya kushikilia inaitwa Mbalu Street. Rungu ya mzee
Ikaponyoka, itakuwa kwaje sasa?
ikafunjika.
Oh.
Na sasa mzee sasa kutoka hapo tulikuwa tunaelekea Australia, mkutano ya Commonwealth katika city inaitwa Melbourne.
Ataendelea na safari kweli?
Sasa mzee hawezi kwenda bila rungu.
Mbona lakini kwani ni kiungu?
Si rungu sasa ni symbol authority.
Ni symbol of authority.
Ni kama vile mzee Kenyatta hangeenda mahali bila mguisho.
Ile mgusho
Maana hiyo ni trademark yake.
yes.
Sasa mzee akaniambia tutafute mahali kama inaweza kuunganishwa.
Ni nembo.
Nikamwambia mzee, Ivory utaunganisha namna gani? Na tena hawa watu hawatumiagi hizo vitu. Unajua Amerika hakuna hii symbol of authority.
Hakuna.
Mtu atembea tu mkono mtupu. Sasa tufanye nini? Kamwambia mzee tutafanya kitu. Ndio mimi napigia one of his personal assistants naitwa Peter Rotich, alikuwa amebaki Nairobi. Nikamwambia Peter, ona kwenda kwa ofisi ya mzee uone secretary akina Ronda Kandie na akina Kigonde, waone kama iko rungu, iko rungu spare. Kulikuwa na mbili. Kaenda kwa pia zima kaniambia iko mbili.
iwekwe briefcase, alafu hiyo Peter aje nazo Harare. Harare, unajua sasa Zimbabwe amepata uhuru 1980.
Ndio.
Sasa Salisbury imepandika jina, sasa ni Harare. Sasa kutoka Harare sasa achukue ndege ya Qantas, that is Australian Airlines, akate Southeast Asia, tukutane Australia. Lakini sasa hatungetaka kufika mbele bila rungu.
Ya lazima afike mbele.
Sasa sisi tunaenda tunalala Hawaii, city yao inaitwa Honolulu, alafu tuna monitor movement ya ndege ya Peter.
Honolulu ndio.
So wakati tumefika sasa the following day tunafika Sydney, tukiwa kwa ndege sasa tukiland ndio tunaona Peter pale chini. So anakubaliwa kupanda ndege, anapatia mzee rungu, mzee anatoka akifanya.
Kwenye gumzo lao Lee Njiru na Rais Moi, mijadala ilikuwa ni mingi. Mojawapo ya gumzo hizo lilikuwa ni suala linalohusu siasa. Lee Njiru anaeleza.
Wakati unadeal na wanasiasa lazima ujihadhari sana. Wanasiasa anakaniambia ukiwa na umbwa yako na unaenda kuwinda a wolf, umbwa mwitu, unakimbiza hiyo, ikipiga kona ina kiss, inapigana busu, nasema we are cousins, mgeni ni huyu mtu.
Yes. Huyu binadamu huyu.
So ndio nikasema, akaniambia wakati huo wanasiasa ukiwaona kama wako na uadui usiwaingilie sana, because wanasiasa they have got a common diet. Wapiga kura, hiyo ndio chakula ya hawa watu, na lengo lao ni moja, tumbo. Siasa yao ni kama shingo ya bata mzinga, hata ikienda ama ile mkono ya ndovu ikienda tu itarudi kwa tu.
Kwa tumbo.
Sasa Joho alikuwa anasema nini? Huyu Ruto mwizi, Ruto nini vidhuli, kwenda umwambie. Sasa si wako cabinet pamoja,
Anamfanyia kazi Ruto sasa ni waziri.
Mbadi waziri, Oparanya alikuwa anapiga hii mambo ya bottom up, haiwezekani, mambo ya nini,
Badi ni waziri. Sasa ndio anatekeleza mikakati.
ya mikakati ndio inatekeleza. Ruto aliapa akasema huyu Raila huyu ndio bino handshake, hakuna kitu. Si namna hiyo wanafanya kazi pamoja, manake hawa ni umbwa, fox, jackal, wolf, ndingo, yote ni familia moja,
Na wanafanya kazi pamoja. Na Wolf, na Wolf. Ni familia moja ndio.
na chakula yao ni binadamu, ni wapiga kura. Hata hivyo unaona akina Gachagua, in the fullness of time utaweza kusikia wanacheka pamoja, in the fullness of time,
Wanacheka pamoja.
manake ni familia moja.
Mapema miaka ya 70, kikosi cha wanajeshi nchini kilionelea umuhimu wa kuwashirikisha kina dada kwenye huduma za taifa za wanajeshi, na ndiposa kukabuniwa kikosi maalum kwa jina Women Service Corps. Baadhi ya misingi katika kikosi hicho ilikuwa kutoolewa wala kupata ujauzito. Hali hii iliwakera sana kina dada hao ambao walijihisi kubaguliwa, ila wenzao katika polisi na idara nyinginezo hawakukatazwa kuoleka wala kujifungua. Ni mwaka wa 1995 na serikali imemnunulia rais ndege ya usafiri na wahudumu wametoka kikosi cha Women Service Corps. Hapa Lee Njiru anaeleza.
So mwaka wa 1995 ndiyo Kenya, Republic ya Kenya, Jamhuri ya Kenya ikanunua private jet ya kutumika na rais, inaitwa Fokker 70 kutoka Netherlands. Hiyo ndege sasa ilipoletwa, Ni Harambee One. Sasa mapilot wake ni wanajeshi, maanake ndio walilete na iko easily. So kwa majadiliano ikaonekana kwamba wanawake wa Women Service Corps ndio watakuwa ma air hostess kwa hiyo ndege. Wakapelekwa Kenya Airways kugeuzwa kupata mafunzo ya kusmile, ya kutembea.
Ya kufuata mafunzo.
Maanake kule kwa jeshi wanatembea kivita na lugha yao ni ya kivita, fande nini, unakaa namna gani?
Ya kivita.
Sasa kuja kufundishwa kutembea ile mwendo wa tausi na kucheka na kupatia na chakula, wakapelekwa Kenya Airways, wakageuzwa.
Mwendo wa tausi ndio. Ehe.
So wale sasa wa kwanza ambao waliletwa kuserve, kuhudumu katika hiyo ndege, mmoja ni kutoka Meru, askari wa Women's Service Corps, jina lake ni Lydia Marete. Wa pili alikuwa Mkalenjin kutoka hapa Kuresoi, sasa ni marehemu, naitwa Sara Chebukemoi Tapradichi. Watatu Muluya Lena Nechesa. So kwa vile sisi watu wa press ni watu wa kucheza cheza tu na mahaja mahaja, so tukajua na hiyo wasichana.
Mahanja, mna mahanja. Ndio.
So mzee akienda kulala, kama tukiwa London, mzee akienda kulala, so tunapiga kamuvinyo kwa hiyo mahoteli huko nini. So hiyo wasichana wakaona mimi naweza kuwasaidia. Wakaona hivyo tu.
Wewe ni mtu mcheshi, you are friendly.
Yeah. Wakaniambia sasa tungetaka tukuone. Wao wangapi? Lydia Marete, Lena Nechesa na Sarah Chepkemoi, marehemu sasa. Tukifika Nairobi tukasema tukutane Silver Spring Hotel. Sasa ai ai, hapana. Hapa ni karibu sana na Department of Defense, utaonekana wana. Twende wapi? Hoteli moja town. Okay, tukaagana, mimi niko na pesa. Sapa. So tunakula, tukapika kinywaji. Semeni. Wakaniambia sasa, tafadhali hapa ile mambo tunakuambia hapa usiseme ni sisi tunasema, tutamalizika, tutapigwa kwa jeshi nini, maanake hii ni mambo hataki kuzungumzwa. Haha, semeni. Mimi I'll never mention you, sitataja majina yenu. Wakaniambia mbona tunaonewa na serikali? Rais Moi ni commander in chief ya Armed Forces. Those days ni Armed Forces, hapana Defense Forces.
Ndio, ndio.
Na ni baba yetu, ni babu yetu, ni kiongozi wetu. Wale wanawake wanafanya kazi kwa prisons, wanaolewa, wanapata watoto. Wale wanafanya kwa police, wanaolewa, wanapata watoto. Wa AP wanaolewa. Wale wa misitu wanaolewa. KWS wanaolewa, wanapata watoto. Sasa sisi, kila mwanamke matumaini yake ni kupata mtoto, aolewe apate matumaini yake. Sasa sisi tunaonekana kule wakati wa National Days, tunabeba mabunduki, tunavaa camouflage gear, tunaonekana kwa show, tunafuja matofali na kichwa, mpaka tunaonekana kama si ni wakati, lakini hiyo ni kazi. Baadaye tungetaka tuolewe. Sasa tusipoolewa sasa, when we are demobilized from the armed forces, mapanja imekauka hapa, imeteremka kama bata msinga. Sasa hatutakuwa na ladha, atuangalie sawa sawa. Mimi nikaenda nikaona mzee Moi, nikamwambia, akasema I understand, I'll do something. After a few years ndio Moi anaangalia logistics, ndio ikafunjwa, akasemekana wanaweza kuolewa. Wengine wanaenda Air Force, wakaingizwa kwa Air Force sasa, wengine wakaenda Army, wengine wakaenda Navy. Si sasa komanda wa Air Force ni mama.
Ni mama ndio.
Sasa nasema hivi, bora nasema hivi, watu wasije wakachukua hiyo credit.
Yes.
Kufunja hiyo ni non-commissioned officers, ni askari wa chini, sio wale wakubwa. Hao ndio walianza.
Nataka ike kwa record, maana yake watu wasinje kukula credit mahali hakuna.
Yes.
Ni wasichana hao watatu.
Wale wasichana watatu.
Wawili wako hai, mmoja sasa ndio amefariki hapa, amezikwa hapa Kuresoi.
Na Mola ilaze roho yake pema peponi.
Roho yake mahali pema peponi. Ndio
Na je, tangu miaka hiyo ambayo ni karibu sasa miaka 30, kuna ambao mmekutana nao na kulikumbuka suala hilo? Lee Njiru.
sasa wanaolewa, wanapata watoto and they are happy. Juzi nimekutana na wengine hapa, wananipigia makofi. Juzi juzi kulikuwa na mazishi hapa ya mama moja ambaye alipata mimba akatoka sababu ya hiyo kuonewa.
Yes.
Alitoka, alizikwa hapa. So wengine walikuja kumzika hapa hapa Ngata hapa. Ya, wengine sasa oh, tulikutana, wanajua story.
Na wakakuja kukutembelea na wanajua ile story. Wanakuja wanasema kwamba wewe mzee ulifanya kazi ya busara.
Sasa iko askari wakubwa walikuja kwa hiyo mazishi. Hiyo story hawataki. Manake wanajiuliza mbona askari wadogo wanapata sifa?
Yes. Mbona wale wadogo ndio wanapata sifa?
Unajua, ngoja nikwambie kisa kingine. Unaona Kenyatta National Hospital?
Ndio.
Unajua School of Medicine ilianzishwa na mtu ambaye bado kwenda shule.
Yes. Sina habari.
Huna habari?
Yes.
Kung'u Karumba hakwenda shule.
Okay.
Unajua Kung'u Karumba ni mmoja wa wale naitwa Kapenguria 6.
Kapenguria 6 ndio.
Wale walikuwa jela. Akina Jomo Kenyatta, akina Bildad Kaggia, Kung'u Karumba, Fred Kubai na Achieng' Oneko na Paul Ngei, sita.
Sita ndio.
Huyo Kung'u Karumba alikuwa bado kusoma na ndio alianzisha School of Medicine.
School of Medicine.
Kung'u Karumba
Itakuwaje?
wakati wametoka jela 61, Kung'u Karumba anaenda King George Hospital. Ilikuwa inaitwa King George the Sixth Hospital.
Yes. Ndio.
Anakuta kijana mdogo, daktari, yeye hajui kusoma na doctor hapa, James Maina Mungai. Anaona hii, anamzungumzia Kikuyu, anazungumza, anamuuliza wewe ni daktari? Ndio. Na ulisomea wapi? Akasema nisomea Makerere. Kung'u akamuuliza, wazungu walipitia hapa Kenya wakielekea Uganda, walikuwa wanatembea na mguu, inakuwaje sisi hatuna na Uganda wako naye? Mungai, Daktari Mungai akamwambia, mimi ni mfanyika sasa, mimi mambo hiyo mimi siwezi kujua. Kung'u Karumba akaenda akamuona Kenyatta, akamwambia inawezekanaje ati daktari wanasomea kwani hapa, kwani Kenya hatuwezi kwanza yetu?
Akaenda Jomo Kenyatta. Makerere.
Akaambia kwenda leta huyo kijana, akaleta Maina Mungai, akaambiwa unaweza kuanza? Akasema ndio. Sasa ukisoma kitabu cha Profesa Maina Mungai,
Professor Maina Mungai.
aliyekuwa Vice Chancellor sometime ya University of Nairobi, inaitwa From Simple to Complex.
Maina Mungai. I will go to read that book.
From Simple
From
to Complex.
simple to complex.
Utaona hiyo story hapo.
Nitaona hiyo story.
So iko wakati mwingine watu wadogo wanapanda mbegu.
Ndio napanda ile mbegu. Na wale wana haja na kitabu hichi chako President Pressman kinapatikana wapi? Na je, una wito gani kwa wanahabari? Lee Njiru.
Hiki kitabu kinapatikana ma bookshop kama hapa Nakuru, wale watu wako Nakuru, Ereto Bookshop.
Kishike vizuri ndio kiweze kuonekana vizuri.
Ya hapa Ereto iko, Patma iko hapa Nakuru. Ukienda Text Book Center iko mingi sana hapo. Ukienda Prestige Bookshop iko, ukienda Nuria Bookshop iko Nairobi, iko kila mahali.
Oh, iko kila pahali.
Pia itapatikana huko. Ndio.
Na sasa Bwana Lee Njiru, mwisho kabisa, manake kazi ya uandishi umeifanya kwa muda wa miaka 46. Una wito gani kwa waandishi wa habari, wao watangazaji, wale waandishi wa magazeti ama waandishi wowote wale, journalists in general?
Nataka kuambia hivi, mwezi wa 8 Mwaka huu nilikuwa ku Mombasa na pale Mbaraki nikakutana na waandishi wa habari wa Pwani, wakaniuliza swali kama hilo:
Ala,
kama unafanya kazi KBC na uko na umaarufu ya utangazaji, KBC sio mali yako.
Kama Daudi Kanja vile alikuwa maarufu,
KBC si mali yako, utakuja kutoka.
si mali yako
Kama wewe ni mtangazaji wa Radio Citizen, hiyo mali ni ya SK Macharia na mke wake Gathoni, unaelewa?
na mke wake. Nakwenda kusikia.
Kama wewe ni mwandishi wa Daily Nation, iko ile inaitwa byline, story by Daudi Kanja, Nation ni ya Aga Khan, sio yako.
Ni Aga Khan, ndio.
Hiyo pesa unapata ujijenge kuringa na byline na kuringa sababu sauti yako imesikika kwa Voice of Kenya na kwa Radio Citizen na Radio Maisha, hiyo tunaita borrowed strength.
Borrowed strength.
Hiyo ni nguvu ya kuomba. Unaweza kunyang'anywa na mwenye
Ni nguvu za kuchovya.
na nguvu ya kuchofya. Afadhali mtu ako na kashamba kake kamoja na ng'ombe tano, hata kama ni ya kashenzi, hiyo ni mali yake, ako na title deed na mali yake. Na hata akiweka gate ya majani ni kama gate ya chuma,
Manake ni kwake nyumbani, mali yake hiyo,
maanake ni kwake nyumbani. Maanake gate, the meaning ya gate sio material. Gate is a declaration ya kwamba mahali unaingia ni kwa wenye, ni kwa mtu binafsi.
ni kwa mtu binafsi,
So kama uko na kaeka kamoja na ng'ombe ni ya kashenzi na nyumba ya nyasi, unaweza kuweka gate ya majani na mtu akiingia huko akikula panga. So ukiwa kwa Citizen huwezi kuweka gate, si kwako.
hakuna kesi
KBC si kwako, Nation si kwako. Manake mimi mwenyewe wakati tunakuja kuingia katika hii kazi miaka ya 74 75, tulikuta kwa Nation waandishi maarufu, Standard waandishi maarufu, KBC waandishi maarufu, kila mahali wa maarufu. Lakini saa hii miaka 50 baadaye, ukiangalia waandishi hao wote kama wako na mali katika nchi ya Kenya, unakuta ni percentage kidogo sana.
ambao na mali.
Tafuteni mali yenu. Radio si yako, magazeti si yako, hiyo ni nafasi.
Hili ni Gumzo Mtaani, Cherrylam Resort, viungani vya mji wa Nakuru. Jina langu ni Daudi Kanja.